Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Dr. Sulle Online TV. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza tu kuhusiana na tukio ambalo linatokea mjini Tabora muda huu hapa. Ni tukio la dua kubwa ambayo inaongozwa na Alhaji Dr. Sulle katika maeneo ya Madrasa tu Watania, lakini pia sio dua tu, pamoja na ofa nyingi zinatolewa hapa. Dua pia ikiambatana na mafuta ya silver oil, mafuta ambayo yanatibu vitu vingi pia, yanaondoa nuksi, mikosi, kufungua vifungo kwenye biashara zako, kwenye ndoa, lakini pia kwa wale wanawake ambao wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi ambayo yanatokana pia na majini. Mafuta haya yapo kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mkazi wa jiji la Tabora na hata nje ya Tabora pia. Una uwezo pia wa kupata kwa kupiga nambari za simu ambazo unaziona hapo, unapiga na pia unatuambia uko wapi, basi mafuta yanaweza yakakufikia pia. Lakini nikujuze tu, Alhaji Dr. Sulle yuko hapa kwa ajili ya kuwapa watu darasa mbalimbali kuhusiana na maradhi. Hakupi dawa mpaka akupe darasa pia ama elimu kutokana na maradhi ambayo yanakusumbua. Kwa hiyo ni bahati iliyoje kwa wewe mkazi wa Tabora ambaye haujafika hapa, basi nikujuze tu, unayo nafasi pia kuendelea kuja na kuja na kuja tena kuchukua mafuta haya, yanapatikana hapa Madrasa tu Watania. Hata baada ya dua ya leo pia unaweza ukayapata. Tunaendelea kupiga story na watu ambao wamehudhuria dua hii hapa ya leo na kuweza kufahamu vingi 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 kutoka kwao, lakini pia kuweza kutujuza mafanikio ambayo wameweza kuyaona tangia waanze kuhudhuria dua hizi za hapa. Baba, shikamo.
Marhaba, jambo.
Jambo za kwako?
Nzuri, wewe jambo.
Jambo pia.
Habari za shughuli?
Ni nzuri. Baba, unaelekea kwenye dua eh?
Nipo kwenye dua hapa.
Una muda gani tangia uanze kuhudhuria hizi dua?
Ndio nimefika tangia jana.
Ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukasema leo bwana, ngoja nitoke nyumbani niende kwenye dua?
Kitu kilichonisukuma ni yale maweza kwa natoa mashehe, nikawa mimi nihudhurie nipate kuhudhuria. Nimeona kuna changamoto nyingi kama vile masuala hii ya chupa hii ya silver tree, nilikuwa naacha na mimi nikaone pa kwa nimefika nimekuta watu wengi wamehudhuria hapa na bado nipo kwenye changamoto bado nahudhuria dua.
Haya bwana, baba, mimi nakutakia kila la heri huko uendako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana, ni kiasi gani unaona mwamko umekuwa mpaka kwa watu ambao sio Waislamu? Kwa hiyo tunakudhihirishia kuwa hata kama sio Muislamu unaruhusiwa pia kufika kwenye dua hizi. Kuna mama zangu hapa wamekaa, kwa hiyo nitakuwa sijatenda haki kama sijapiga nao story, maana wamefika muda mrefu sana na kukaa hapa kuweza kusubiria dua. Assalamu alaikum. Ni muda gani tangia uanze kuhudhuria hizi dua?
Tangu mwezi wa Ramadhani.
Aha, ni mabadiliko gani ambayo umeyaona?
Namshukuru Mungu, nimeona mabadiliko tangu dua zilivyoanza. Mpaka
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
na mashetani tu.
Mashaitani. Kwa sasa hivi unaona yametulia ama yameondoka kabisa?
Sasa hivi namshukuru Mungu.
Unamshauri nini mtu ambaye ana matatizo lakini amekaa nyumbani anahofia kuhudhuria hizi dua?
Namshauri aje apate angalau na yeye kidogo mawaidha ili aweze kupata mweupe wa nani wa dini.
Sawa bwana, mimi nakutakia kila la heri, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, azidi pia kukupa afya. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Una muda gani tangia uanze kuhudhuria hizi dua?
Nina takriban kuanzia mwezi wa Ramadhani ndio tuianza dua hapa.
Ulikuwa na matatizo gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu, matatizo niliyokuwa nayo, nilikuwa nasumbuliwa mwili ulikuwa nauma, kichwa. Kwa kweli alhamdulillah, tangia nilivyoanza kuja hapa namshukuru Mungu.
Unamshauri nini mtu ambaye anasita kuhudhuria hizi dua?
Namshauri naye aje, akinani akitia nia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kumsaidia. Sababu ukija hapa ni kama kutia nia. Usipotia nia huwezi kunani kupata kupona matatizo yako.
Haya bwana, hayo ni maneno ya wakazi wa maeneo haya ambao wamechukua nafasi yao pia kuweza kuhudhuria hizi dua za hapa. Ehe, asalamu alaikum.
Waalaikum.
Una muda gani tangia uanze kuhudhuria hizi dua?
Hili ni la pili, mimi nilikuwa na muda mrefu siji.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka leo uweze kuja?
Matatizo yangu.
Aha. Haya bwana, mimi nakutakia kila la heri huko uendako. Nitakujuza vitu ambavyo vinaweza kuendelea hapa, lakini pia tutapata nafasi ya kupiga story na Alhaji Dr. Sulle mwenyewe na kuweza kutueleza kwa undani zaidi kuhusiana na Silver Oil.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tukianzia hapa, dua ya leo umeionaje?
Dua ya leo imeendelea kuwa nzuri kama ilivyo kawaida ya dua tunazoendelea nazo kila wiki katika ukumbi huu wa dua hapa Tabora mjini katika Madrasati Watania iliyopo hapa mtaa wa Usagara katika mji wa Tabora, manispaa ya Tabora. Kwa hiyo ni nzuri na watu wameendelea kuwa wengi. Nafikiri unaona kushoto kwangu kwa watu wamekaa kwenye nyumba za watu, kulia wengine wamejaa mpaka huko, wengine wako juani kwa sababu ya vikalio na maeneo ya kuhifadhi jua yako machache. Kwa hiyo ni dua kubwa na watu wanaendelea kuitikia katika dua.
Sawa, dua pia tumeona, lakini pia imeambatana na mafuta ya silver oil. Ni kwa nini uliamua kutengeneza silver oil na sio dawa nyingine?
Kwanza silver oil ni mafuta ambayo hatuyatengenezi sisi, isipokuwa sisi tumekuwa mawakala, kwa sababu mafuta haya yanatengenezwa nje ya nchi ya Tanzania na ni mafuta ambayo yana uwezo mkubwa katika kung'arisha nyota, yana uwezo mkubwa katika kufukuza majini mahaba, yana uwezo mkubwa katika kufanya kinga ya mambo ya mashaitani na sihiri, yanaweza kutengeneza mambo ya ndoa, mahusiano. Ni mafuta ambayo yanafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni ule uwezo wake wa kuleta mvuto na kutengeneza mvuto ama kung'arisha mvuto wa mtu ambaye ulikuwa umefubaa na kufifia, na kwamba alikuwa hayupo katika ile standard ambayo anaweza kuifurahia katika maisha. Kwa hiyo ni mafuta ya aina yake, na ndio maana nilieleza katika muhadhara wetu kwamba mafuta haya huwezi kwanza kuyapata mahali popote zaidi ya taasisi ya Islah Islamic Dua Center, lakini kikubwa zaidi ni gharama ya mafuta haya. Mafuta yote huwa yanauzwa kwa gharama ndogo 15,000, 20, lakini mafuta haya nje ya nchi yanauzwa $50 kwa chupa ya milizi 50 na $100 kwa chupa ya milizi 100. Manake ndio mafuta ya thamani zaidi katika mafuta ambayo yamekuwa yakiuzwa kama mafuta tiba. Mafuta haya ndio ya thamani zaidi kuliko mafuta yote, na haya yanatokana na mti wa silver or a silver tree. Silver tree ni mti ambao unapatikana katika peninsula ya bahari ya Pacific. Makonyo yake ndio yanatengeneza mafuta haya yanayoitwa silver oil yanayotokana na silver tree. Kwa hiyo hata kama unataka tu unaandika Google, unaandika silver tree. Na wenzetu wa Hindi mafuta haya wameyatengenezea aina mbili za matibabu. Wametengeneza kirutubisho kwa maana tibalishe, yanatumika kama dawa, lakini pia wameyatumia kama dawa ya kutuondoa matatizo kama mashetani, sihiri na kadhalika. Na sisi tumeamua kuitumia fursa hii kuyaleta mafuta haya kwa Tanzania, na hii ni mara ya pili baada ya Mwanza. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yana impact kubwa katika jamii.
Uliona nini Tabora na kwa nini hukwenda mikoa mingine yote?
Kwa ufupi, Tabora ndiko kilipo kituo chetu kwa sasa, kituo kikubwa ambacho kinaendesha shughuli za dua katika eneo hili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuje tuyafanye Tabora kwa sababu ndio kulipo na senta yetu, na ndio maana hapa yametolewa kwa bei rahisi zaidi kuliko mahali popote, na hii ni ofa maalum kwa siku chache, na baada ya hapo yatarudi katika gharama yake ya $100 na $50 kwa chupa ya milizi 50 na $100 kwa chupa ya milizi 100. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa sababu ya nafasi yetu kwa wana Tabora na kituo cha taasisi ya Islah Islamic Dua Center.
Kuna watu wengi sana wanatamani kupata mafuta hayo na pia hawajapata muda wa kuweza kuhudhuria hapa. Pengine yuko Tabora ama yuko nje ya Tabora, anaweza akayapataje?
Mafuta ya shajarati, mafuta ya Zaitul Fedha na mti wa Shajarati Nur, sisi ni miongoni mwa mawakala wake. Kwa hapa Tanzania si ndio mawakala pekee, na mtu yeyote anapotaka mafuta haya original lazima awasiliane na sisi. Kwa hiyo cha kufanya ni kutumia namba zangu za simu 0752517751 au 0676517751. Akiwasiliana nasi kwa namba hizi kwa njia ya WhatsApp au simu ya kawaida, tutampatia na tunaweza kuyaagiza mahali popote duniani, haina shida. Kwa hiyo mafuta haya yanapatikana kwetu na anaweza kuyapata. Kikubwa ni kufanya mawasiliano nasi, na tunatoa tahadhari, mafuta haya hayauzwi katika duka lolote la dawa asili Tanzania, hayauzwi wala Afrika ya Mashariki na Kati, hakuna duka. Mafuta haya yako South Africa, kwa hapa Afrika yako South Africa na Misri tu. Kwa hiyo mtu yote anayetaka kuyapata mafuta haya awasiliane nasi na atafaidika nayo inshallah.
Sawa, tarajie nini kingine tukitoka kwenye silver oil? Tarajie Uzinduzi wa dawa gani nyingine?
Kwa sasa hatuna uzinduzi wa dawa kwanza, tunataka hii iende kwa jamii, watu wafaidike. Kwa hiyo tutatoa karibu miezi miwili mitatu hapa au miwili hivi, watu waendelee kufaidika na hii kwanza, kwa sababu raha ya bidhaa watu waipokee, waitumie, waone impact yake, alafu ndio uambie kingine, kwa sababu lengo letu sisi sio kufanya biashara. Ingekuwa lengo la kufanya biashara tungefanya mara kwa mara uzinduzi ili watu waendelee kupata bidhaa na sisi tupate fedha, lakini lengo letu ni kufanya hii bidhaa kwanza iende kwa walaji wafaidike nayo, then baadaye tutaona alternative ya kufanya kitu kingine. Isipokuwa tuna utaratibu wa dua katika kila siku ya Jumamosi na Jumapili, na tutaendelea kufanya dua ya live. Kwa hiyo hata dua ya Jumamosi na Jumapili ya next week itaendelea kuwa live katika televisheni ama video, I mean online hizi TV ambazo leo tumekuwa nazo. Kwa hiyo watu waendelee kutarajia kupata faida ya dua zaidi na vipindi kwenye redio, vipindi katika maeneo ya online ambazo tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kuishajiisha na kuelimisha jamii juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu na ambayo yatakwenda kwenye tiba za kimwili na tiba za kiroho kwa ujumla wake. Naam.
Mara ya kwanza umesema mafuta haya yalianzia jijini Mwanza alafu yakaja Tabora. Tukitoka Tabora tunaenda wapi?
Tunatarajia kuelekea mkoa wa Mbeya. Baada ya mkoa wa Tabora, uzinduzi wa mafuta haya yatakwenda mkoa wa Mbeya. Baada ya mkoa wa Mbeya, mafuta haya yatakwenda mkoa wa Dodoma ambaye ndio katikati ya nchi yetu. Kwa hiyo tunatarajia kwenda katika mkoa wa Mbeya na tutaendelea kwenda katika mikoa mingine kadri maombi yatakavyokuja. Kwa sababu mpaka sasa Dar es Salaam wameomba, Tanga wameomba, Arusha wameomba, lakini kwa sasa tumepanga kwanza bajeti ya Mbeya pamoja na Dodoma. Tukimaliza Tabora, amini Mbeya na Dodoma, tutaangalia mikoa mingine kama nafasi itakuwepo, tutakwenda pia kuwapelekea. Lakini wale ambao wanapenda bado tunaagiza kwa kutumia njia ya online, unaweza kuagiza na bado tukakutumia na ukaendelea kufaidika kabla hatujafika katika mkoa wako ambao pengine hauko katika ratiba.
Basi sawa Dokta, mimi nikushukuru sana kwa kuungana na sisi hapa na imani wakazi wa Mbeya pia mkae tayari kwa ajili ya kuweza kumpokea Alhaji Dr. Sulle. Wakati huo watu wa Dodoma mnajiandaa kabisa kwa kuja kufikiwa na Silver Oil. Naitwa Farida Saif, lakini pia niko na director wangu Zwera Mo.